Ukumbi kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Makodi tuwasiliane. CCM oye!
Ninashukuru, nimeona kulikuwa na zoezi la upandaji wa miti, mmeniongezea, maanake katika utekelezaji wa ilani sisi kama wilaya tunatakiwa tupande miti si chini ya milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa hiyo hivi mlivyopanda mmepiga, yani niseme mmelenga pale pale. Asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeiacha katika wilaya yetu ya Sengerema.
Wananyamazugo, mmefanya kazi kubwa sana katika miradi ya kimkakati. Tumeenda pale, tumetembelea na tumekagua hospitali yetu ya Nyamazugo ya kata. Kwa kweli mmejitahidi sana, nawapa pongezi sana Mheshimiwa Diwani, nakupa pongezi sana mwenyekiti na uongozi mzima. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi maadili ya vijana wetu, watoto yanazidi kuporomoka kila siku. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumewaachia watoto wetu, hatuwaangalii, hatuwatunzi. Tunaona kwamba walimu ndio wana haki ya kuwatunza watoto kuliko wazazi. Tumeangalia sana shughuli zetu kuliko watoto. Mimi niwakumbushe tu wazazi kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na hata vitabu vyetu vitakatifu vimetukumbusha katika Biblia, Mithali 22 mstari wa 6 unasema kwamba mlee mtoto katika maadili ya mpasayo, naye hata yaacha mpaka atakapokuwa mzee. Sasa kuwalea watoto kunaanzia huku chini kwa wazazi. Utakapomwachiliza mtoto wako, basi atakuwa hivyo hivyo, na hata tunaenda kuwapa mizigo walimu tukitegemea kwamba watawalea watoto wetu, lakini wazazi sisi ndio tuna jukumu kubwa la kuwalea watoto. Wazazi wenzangu, wanajumuiya wenzangu mkoa wa Mwanza, tujitahidi sana kuwalea watoto wetu katika mazingira bora.
Jumuiya ya wazazi tumepewa mambo makubwa matatu ya muhimu ya kwenda kutekeleza. Kwanza, kusimamia elimu, lakini pili, kusimamia mazingira, tatu, kusimamia malezi. Kwa hiyo kazi hizo tumeanza kuzifanya asubuhi ya leo, na ninyi ni mashahidi. Tumeanza na kazi ya kwanza ya kutekeleza majukumu yetu ya msingi, kusimamia mazingira. Kwa hiyo kazi tuliyofanya ya kwanza, tumekwenda kushiriki na wananchi wenzetu wa Nyamazugo, tumepanda miti zaidi ya 500. Sasa wito wangu katika usimamizi wa mazingira, makatibu wa elimu, malezi na mazingira, chukueni jukumu kubwa la kufuatilia masuala ya mazingira kwenye maeneo yenu. Ninyi ni wazazi, mnajua namna ya kulea watoto wetu. Lakini katika dunia hii ya sayansi na teknolojia imeleta mambo mengi ambayo inasababisha mpaka mzazi usipate muda wa kuwa karibu na mtoto wako, kumkagua mtoto wako, kujua mtoto amesoma au hakusoma. Lakini niwaombe turudi kwenye yale malezi ya zamani. Sisi wakati tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wanatuangalia mpaka rafiki yako ni nani. Lakini leo wapo wazazi ambao hatujui hata rafiki wa mtoto wako ni nani.